Assalamu alaikum mwanamichezo, popote pale ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, karibu tuzungumze yaliyo ya kimichezo na yenye ukubwa na ambayo wengi tunapenda kusikia na kufahamu. Kama ilivyo ada kwetu Mpenja TV, kila itwapo leo tunakusogezea taarifa za kimichezo kemkem ambazo unatamani kusikia na kufahamu. Ni kazi yetu kila siku ambayo Mungu anatupa uhai. Leo nazungumza na Godlisten Muro, mchambuzi wa masuala ya michezo kutoka Azam Media, tufahamu mengi ya kile ambacho anacho. Kubwa ni kuhusiana na mchezo uliopita Young Africans dhidi ya Real Bamako uliopigwa kunako dimba la Benjamin Mkapa. Leo tunakwenda kufahamu hapa ubora wa Nabi uko wapi kiwanjani, ubora wa Stephen Aziz Ki uko wapi, Young Africans ina wachezaji na kwenye michuano ya kimataifa yeye anaiona vipi kwa jicho la tatu na performance yao imekuwa kubwa kiasi gani? Mimi naitwa Hussein Mchomvu Diego, niko na Olive Trend. Tunapewa dhamini na Silent Ocean. Hawa ni mabingwa kusafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania. Pia tuko na Mpenja Baba Shop, pasina kuwasahau wataalamu wa ulinzi K4S Security. Usiondoke mwana michezo mpaka atakapofika tamati. Karibu kaka, hali yako?
Salama kabisa Diego.
Mzima?
Mzima kabisa.
Imechukua masiku kadhaa kuonana.
Kabisa. Na ni washukuru pia tena Mpenja TV kwa sababu kwa mara ya kwanza tulikuwa na Latifa. Yes, lakini wewe nakufuatilia mara kwa mara. Yeah, you are doing the best. Unafanya kazi kubwa kweli kweli. Energy iko juu.
Asante.
Yeah, na kameramani wako hapa bwana nani vile?
Wilvin.
Yeah, bwana Wilvin.
Anaulizia misosi.
Kazi inapigwa kweli kweli.
Sawa. Kaka kabisa.
Misosi muhimu, si unajua eh? Anashika mashine kubwa ile. Alafu sisi tunaenda hewani.
Sawa.
Yeah, nawashukuru sana Mpenja.
Kaka, shukrani sana. Leo nataka tuzungumze kuhusiana na mchezo wa Yanga dhidi ya Real Bamako ambao ulipigwa pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Tuliona Young Africans ambayo ilikuwa bora sana kiwanjani, lakini kila mtu amekuja na hoja zake juu ya ubora wa Yanga kwenye mchezo ule. Tuanzie hapa Muro. Yanga hii namna ambavyo Stephen Aziz anaiongoza eneo la namba 10, kuna namna ina miss Feisal Salum ukiangalia kwa namna ambavyo kiwango cha Stephen Aziz kilivyoafikisha. Tuangalie mambo mengine.
Yeah, kwanza kabla ya kuwagusa wachezaji individually mmoja mmoja, nafikiri mashabiki bado kuna kale ka ugonjwa ambacho kanaendelea cha kuamini kwamba ukishinda mechi basi pia uwe umeshinda pia na vitu vizuri uwanjani, kwa maana ule mchezo mzuri, mashabiki wafurahi. Yeah, nafikiri kwenye nyakati kama hizi, kwenye mashindano makubwa, wakati mwingine zile mbinu za kuzishinda pointi tatu zinapaswa pia kuwa bora kuliko mchezo wenyewe. Kama unapata matokeo na timu ina advance katika stage za juu, kwako inakuwa ni bora zaidi. Ndio maana kuna nyakati ulikuwa unaona kina Jose Mourinho, akina Diego Pablo Simeone wa jina wako, yes, watu kama kina Ancelotti. Sio nyakati zote ambazo watakupa display ya mechi kali, lakini ni nyakati nyingi sana watakupa matokeo sahihi. Ndio maana leo utamgusa Mourinho, ndio kocha nafikiri pekee duniani ambao ameshinda mashindano yote ya ngazi ya klabu. Amechukua Champions League na Internazionale Milano pamoja na Porto, kachukua Europa na Manchester United, juzi kachukua Conference na AS Roma. Lakini football yake haivutii. Kwa hiyo wakati mwingine ni strategies, mikakati yako katika kuvuka kutoka hatua moja kwenda nyingine inakuwa ni bora zaidi. Na mashabiki wao kuzungumza kutaka ile mechi nzuri, wakati mwingine ni kutaka kutambiana kwamba tulishinda na bado tulipiga display kali ya football. Lakini kwa benchi la ufundi wakati mwingine mpango kazi wao ukilipa kwa matokeo ambayo walihitaji, wao huwa wanaburudika zaidi kuliko lile soka ambalo tunaliwaza. Sasa individually tukija kugusa sasa mchezaji mmoja mmoja, kumekuwa kuna minong'ono, kumekuwa kuna aina fulani ya mada zinaibuka kulingana na performance ya wachezaji ambao hasa huwa hao ambao wanakuja kwa upepo mkubwa sana kwenye dirisha la usajili, wanakuja na stories kubwa sana zinazoteka taifa kwenye eneo la usajili, hata bara kwa ujumla. Mfano Stephen Aziz Ki baada ya kuwasha ASEC Mimosas, nafikiri Yanga kwa namna ambavyo wanatazama mchezo wake Aziz Ki ndani ya timu ni kama wanamtaka Aziz Ki wa ASEC Mimosas, lakini huyu ni Aziz Ki wa Young Africans ambaye anakutana na wachezaji wenye culture tofauti tofauti, kocha ana mifumo tofauti tofauti, na once anapokuwa nje ya mfumo, anapokushindwa kudisplay ile performance kubwa, ni kama vile maswali yanakuwa mengi. Lakini tukubali yule ni mchezaji wa football, ametoka kwenye ukanda huko West Africa akiwa na ASEC Ivory Coast, kaja ukanda wa Afrika Mashariki, amekutana na players wa viwango tofauti tofauti, Timu ikiwa na demand tofauti tofauti, na nafikiri ni moja kati ya wachezaji ambao walikuja kwa gharama kubwa na huenda pia wanalipwa vizuri, japo vilabu vyetu ni vigumu sana kudisplay moja kwa moja figa za mishahara, lakini watu wanahitaji pakubwa zaidi kutoka kwake, bila kujua kwamba kikosi cha wachezaji kuanzia 25 mpaka 30 bado kinaweza kukupa wachezaji wengi ambao wakakupa display ya mechi katika ubora tofauti tofauti kulingana na mchezo. Ndio maana Mudathiri Yahaya alitupa game bora sana dhidi ya TP Mazembe. Ndio maana mtu kama Shua Boy ambaye ilionekana ni outcast pale Azam alitupa game nzuri sana Club Africain kule Tunisia. Kwa hiyo wakati mwingine performance ya mchezaji mmoja mmoja inaweza ikamezwa na ubora wa matokeo ya timu ama ikaibuka kichwa juu kama timu ikawa na matokeo hafifu. Ndio maana unaona hata Simba juzi walilalamika sana, walipiga sana story kuhusiana na timu imekuwa imepoa, hai display kile ambacho wanakiona. Lakini bado Chama aliibuka kama shujaa kwenye timu. Sio kwamba alicheza peke yake, bado katika safu zote timu ilikuwa inacheza. Kwa hiyo nafikiri kwa mtu kama Aziz Ki ni msimu wake wa kwanza, anajaribu kuadapt na timu. Sio kwa sababu ni ready made, ni mchezaji mkubwa ndani ya kikosi, basi kila siku atakupa ile A performance. Kuna wakati atakupa B performance, C performance, na kuna wakati atakwenda mpaka F performance. Sasa mwalimu atakapomtoa haimaanishi kwamba amekuwa flop, bali anabidi aende sasa na mpango kazi mwingine kwenye mchezo kuhakikisha timu inabaki kwenye mpango wake wa mchezo husika. Kwa mfano kama jana mpango wa pointi 3 ulikuwa ni mkubwa kweli kweli. Walikosa pointi 3, unaweza kusema katika mazingira ambayo wengi hawakuamini kule Mali, wameongoza, wamefungwa goli dakika 91. Hapa tunazihitaji pointi 3 bila kujalisha tuta display aina gani ya mpira. Kwa hiyo nafikiri kwa mchezaji mmoja mmoja ya performance inapanda na kushuka. Grafu kupanda na kushuka ni kawaida. Na kweli kwa jana ilionekana gap lililokuwepo, nafasi kati ya alipo Aziz Ki na walipo double pivot midfielders wawili kwa maana ya Bangala na Mudathiri Yahaya, kulikuwa kiukweli kuna ombwe, kuna gap kubwa ambalo liliruhusu of course tunaongelea kina Diakite, yes, tunaongelea players hawa wa Mali kina Samabali Makan, wakawa wamepafanya kama sebleni eneo la katikati, kwa sababu wao waligundua lile gap ambalo limeachwa kati ya viungo wa ulinzi wa Yanga na kiungo mshambuliaji Aziz Ki ni kubwa. Wao walijaza idadi kubwa ya watu, kwa hiyo wakawa numerical advantage, kwa maana ile faida ya idadi ikawa kubwa, na ndio maana second half alivyoingia Aucho, at least uliona Yanga wanapata idadi ya wachezaji ambao wanasogeleana kwa ukaribu, japo ni kama ilipunguza aina ya kiungo mshambuliaji, kwa sababu hata yule Mudathiri alitumika kama kiungo mshambuliaji, japo most of the game alikuwa inabidi atengeneze chemistry yake vizuri na Bangala na Aucho. At least uliona Yanga ilimiliki mpira na end of the time unaona possession ilisoma 52 kwa Yanga, 48 kwa Bamako, ambapo Yanga mpaka mchezo huu wa nne tunakwenda possession amezizidi timu zote katika kila mchezo. Mchezo wa Monastiri kule away alikuwa na possession karibia 52% dhidi ya 48. Mchezo wa Mazembe hapa ambao alishinda bao 3, possession zaidi ya 60%. Mchezo wa Bamako kule away 55 kwa 45. Jana 52 kwa 48. Kwa hiyo unaweza ukaona bado michezo yote Yanga ameendelea kuongoza katika eneo la umiliki wa mpira, lakini football ya sasa imebadilika. Unakuta watu wanaweza wakakupa possession ukakaa nayo, utafanya attempt wewe, lakini matokeo wanachukua wao. Kwa hiyo kwa display ya jana nafikiri Mwalimu Nabi alikuwa strategic sana. Pointi 7 akiwa anasubiri finali moja dhidi ya Monastiri, wako katika eneo salama.
Ubora wa Nabi unawavutia watu wengi. Wadau wa soka wengi wamekuwa wakitoa sifa zao na hoja kulingana na kile ambacho Profesa Nabi anakifanya kwenye kikosi cha Yanga. Kwa jicho lako la tatu la uchambuzi, unamuona Nabi mwenye uwezo kiasi gani michuano ya kimataifa msimu huu, na kwa namna ambavyo anaioperate timu yake, tutegemee Young Africans kifanya mazuri chini ya mgongo wa Mohamed Nasri Nabi?
Nafikiri kitu cha kwanza kwenye football ni time, tunaongelea muda. Nafikiri moja ya makocha ambao at least wamepata muda wa kutosha. Nafikiri uongozi umevumilia kuwapa muda kuweza kutoa matokeo kutoka kwenye maabara yao ni Nabi. Alikuja katikati ya msimu ambao Simba alichukua ubingwa kwa mara ya mwisho. Nafikiri ndio alituletea lile ingizo la Feisal kama namba 10 na sio kwenye double pivot na Mukoko Tonombe. Baada ya pale akapata msimu mzima uliopita amechukua ligi unbeaten. Unaweza ukaona ni performance ya mtu ambaye graph yake inapanda. Ametoka pale ameiongoza Yanga tena msimu huu inaongoza kwa point, kwa gap la point 8 kati yao na wanaofuata kwenye ligi ambao ni Simba Sports. Ni mtu ambaye anamaanisha anachokifanya. Of course, baada ya hapo Test yake ambayo ilikuwa ni test kubwa zaidi kwenye msimu huu ilikuwa ni kuona uwekezaji ule wa Yanga kuanzia kwenye eneo la wachezaji na benchi la ufundi wanapiga hatua kwenye eneo la michuano ya klabu bingwa, kwa sababu Yanga walikuwa wanaenda ligi ya mabingwa, lakini wanakwenda ligi ya mabingwa wanashindwa kuvuka, wanadondokea kwenye eneo la upande wa kombe la shirikisho. Kombe la shirikisho la kwenda kuwa ndo kama option ya pili ya mwalimu kuonyesha kile alichokuwa anakihitaji, kwa sababu kama tumeshindwa kwenye ligi ya mabingwa kuvuka kwenye hatua za mbali, Al Hilal alikuwa ndo kikwazo, wameshindwa kuruka kiunzi. Maana yake mimi nataka nionyeshe kwamba sijafeli katika kila eneo, lazima nionyeshe. Zalani anamuondoa, anatoka anakutana na Club Africain. Sare hapa ilibaki kidogo kwa kelele za mashabiki, kama viongozi wangekuwa wamesheki, alikuwa anaondoka. Anaenda kufanya comeback nzuri kule Tunisia. Haikuwa comeback kwa sababu huku ilikuwa bila bila, kwa maana tuseme alienda kufanya maajabu. Bao moja la Aziz Ki, hawa kwenye makundi. Kwa hiyo ni timu ambayo mara ya mwisho kwenye makundi nafikiri ilikuwa 2018. Walishiriki ile misimu miwili, 16 na 18. Kwa hiyo ni kocha ambaye anaonyesha kupanda kwenye grafi yake, na mtu anayejifunza kila siku atapanda kwenye grafi yake ya kitu anachokifanya. Na Nabi kinachombeba kitu kingine ni moja ya walimu wenye misimamo. Kizazi hicho amepungua sana, mithili ya watu kama kina Alex Ferguson, kina Arsene Wenger, makocha kama kina, kuna kocha mmoja alikuwa Bayern kipindi fulani alikuwa anaitwa Hansi Flick, of course. Kuna kocha kama Louis van Gaal, aina ya makocha ambao hata angalia status yako, unalipwa shilingi ngapi, ulisajiliwa kwa kiasi gani, mimi nataka mpango kazi wangu huu uende. Nafikiri Nabi misimamo yake kwangu mimi naona ni kitu ambacho kimekuwa kinaibeba Yanga, sababu kuna nyakati ataingia katika game akiwa na maamuzi ambayo hakuna shabiki katika mashabiki 100, 99 wasingekuwa wanawaza hicho kitu.
Kabisa.
Nani aliwaza katika mchezo dhidi ya Mazembe Mudathiri ndo angekuwa namba 10 ya timu? Hakuna ambaye aliwaza. Mwamnyeto ni kama alipotea psychologically, alikuwa ameshaathirika kwa kiasi fulani. Mwamnyeto leo amerudi ni nguzo, na Nabi anajaribu kupata ubora wa kila mchezaji, hata wale wanaokaa benchi kina Ambundo, sijui kina Nkane, Muzize huyo unamuona. Ukikuta kocha ambaye ana uwezo wa ku maximize viwango vya wachezaji, ambaye amekuta mchezaji alikuwa na kiwango cha chini ya 50% akamsogeza hata 55%, that's a big coach. Na hawa ndio makocha ambao dunia inawataka, kina Mikel Arteta, kina Jurgen Klopp, unaona, kina Pep Guardiola, kocha ambaye atakuja kufanya development, maendeleo ya mchezaji kwenye kiwango chake. Sasa kama utapata maendeleo ya mchezaji individually, as a team, by the way, lazima utapata maendeleo. Kwa hiyo nafikiri kwa Nabi kuna eneo ambalo ameturudisha katika aina ya makocha ambao tunataka watuletee ushindani. Na ndio maana unaona leo hii amefikia uwezo sasa wa kuisumbua Simba hata kwenye ligi, unaona Champions League pamoja na Confederation, unaona ni timu ambazo zinasuguana, kila mmoja anajaribu kushinda mechi zake, kuweza kuseti standard fulani. Of course mimi nafurahi sana kwenye ligi yetu kuwa na aina ya makocha kama hawa. Simba, Yanga, tupate makocha ambao wanakuja kutuletea maendeleo especially katika viwango vya mchezaji mmoja mmoja, lakini pia viwango vya club kama club. Na ndio maana unaona timu sasa hivi zinatamba zote mbili. Mji umekuwa busy. Leo ikipigwa game hii, kesho inapigwa game ile. That's what we can feel. Kitu ambacho tunaweza tukakihisi bora zaidi katika ligi yetu. Unaona flight zinapishana kwa sasa.
Kabisa.
Flight ya juzi ilimshusha Bamlak Tessema, mwamuzi kutoka Ethiopia, Simba Vipers. Jana imemshusha tunaongelea Mustafa Ghorbal kutoka Algeria, mwamuzi alichezesha mechi kati ya Brazil na Croatia robo final World Cup. Flight kama hizo zinapishana, tunakuwa busy, media mnapata contents. Nafikiri tunahitaji maendeleo ya aina hiyo katika soka letu.
God bless, kuna kitu umechagiza hapo, natamani sana watazamaji wakisikie. Mwamuzi wa jana amechezesha?
Anaitwa Mustafa Ghorbal. Mustafa Ghorbal ni mwamuzi wa Ligue 1 ama wanaita Ligue 1 ya nchini Algeria, mwamuzi wa kiwango cha juu kabisa cha FIFA. Alishiriki Qatar katika World Cup 2022 na kama unakumbuka amechezesha michezo mingi sana, kama mchezo wa Netherlands na Ecuador kwenye hatua ya makundi. Holanzi alikuwa na Ecuador, alikuwa na mwenyeji Qatar, alikuwa na Senegal pia. Amechezesha mchezo kati ya Australia na Denmark ambao walikuwa kundi moja na Ufaransa. Alichezesha mchezo wa ngazi ya juu kabisa 16 bora kati ya Croatia na muondoa Japani. Akachezesha robo finali kati ya Brazil na Croatia, na tunaweza tukasema ni moja kati ya waamuzi walikuwa na bahati na Croatia. Kila hatua alikuwa anapiga Croatia, mwamuzi alikuwa Ghorbal na kweli alikuwa the best. Kwa hiyo jana wakati mnamtazama Kila alichokuwa anakifanya tulikuwa tunapata display ya performance ya juu ya marefari. Na wakati mwingine sisi huwa tunafikiri tu timu zifanye vizuri, huwa tunafikiri tu vilabu vikubwa vije katika uwanja wa Mkapa, ila tu enjoy pia kuona makocha wakubwa pia wakitua, kama kina Ibenge walikuwa wanashuka hapa. Unaona kina Mandla pamoja na Nsikazi wa Orlando Pirates walishuka hapa msimu uliopita, lakini leo hii tunawaleta na marefa wakubwa. Tuwaone na marefa wakubwa wanakuja, akina Gomes yule wa South Africa, kina Bakari Papaga Sama washuke hapa wafanye kazi yao. Kwa hiyo nafikiri it's a good time, tuna enjoy sana kwa Tanzania kwa sasa hivi kwa sababu vilabu vimewekeza fedha, wampata players wazuri, lakini mabenchi ya fundi pia yakiwa mazuri, my friend, tunapata hii test ambayo tunaiona.
Sawa. Tumalize hivi Godbless. Nilikuuliza swali lilikuwa la kwanza kabisa na nileta kwa la mwisho kwa ufupi, wamemiss Feisal Salum.
Nafikiri kumzungumza mchezaji ambaye yuko nje ya mipango ya kocha wakati mwingine huwa ni inaweza likawa ni kosa kubwa. Yeah, lakuwa ni kosa kubwa kwa sababu tunaweza tukatengeneza mkanganyiko. Kwa nini tumtaje mchezaji ambaye haparticipate kwenye training za team, hayupo katika mipango ya team? Yeah, lakini kwa maana ya ubora wake bado tunaweza tusiliweke mbali kwanza tukaliweka kando swali, kwa sababu ubora wa Feisal unafahamika, ni mmoja ya wachezaji ambao ana depth kubwa ndani ya kiwanja, box to box, fanya running, ni ball carrier mzuri, anabeba mpira kutoka eneo moja kwenda lingine, ni mtu ambaye ana creativity, ana ubunifu wa hali ya juu. Kuna muda unammisi mchezaji, na bahati nzuri kwenye football replacement ama mbadala wa mchezaji ni yule yule mwenyewe. Hajai kutokea mbadala wa mchezaji, bali mbadala kwenye position atakuja mtu atasubstitute, lakini hatakuwa yeye. Diego unavyo play kwenye namba 10 hakutakuwa na Diego mwingine zaidi yako wewe. Ndio maana Iniesta leo kaondoka Barca, watasema tuna Pedri, tuna Gavi, lakini Gavi na Pedri bado hawatakuwa Iniesta. Messi kaondoka Barca, watasema tuna Ansu Fati, hatakuwa yeye, japo atacheza kwenye position hiyo. Kwa hiyo coaches wana play part kubwa kutengeneza mtu ambaye atakuwa mbadala, atakuja na ladha yake Mudathir Yahaya, atakuja na ladha yake Aziz Ki, hatakuwa Feisal, lakini eneo la Feisal utalimisi kwa sababu alikuwa na ladha yake tofauti. Lakini hao waliokuwa nao ndio facility ulizokuwa nazo, lazima uzifanyie kazi. Na best of all ni kwamba michuano hii kadri unavyokwenda mbele ndivyo ambavyo fungu linakuwa kubwa. Next time tutakapokutana huenda tukaja tukaelezea prize, tuzo na fedha. Ukifika makundi unapata kiasi gani? Kwa mfano tu kwa ufupi, Young Africans wako hatua ya makundi shirikisho. Yaani kwa timu ambayo itaishia nafasi ya 3 na ya 4 kwenye hatua ya makundi wanapata dola za Kimarekani 275,000. Hiyo ni mpaka msimu uliopita. Mpaka sasa hivi hamna kilichobadilika. Ambao ni sana fedha za Kitanzania shilingi milioni 632 na 500,000. It's a lot of money.
Kwenye dirisha dogo tunasumbua ama kubwa.
Of course. Wakati kwa upande wa Champions League, ligi ya mabingwa, nafasi ya 3 na ya 4 kwenye makundi wameishia pale, wanaondoka wanaenda nyumbani, dola za Kimarekani 550,000, ambao hapo tunaongelea zaidi ya bilioni 1 milioni 265. Hiyo tu ni kwa ufupi. Ukifika robo finali kuna mgao wake. Kwa mfano shirikisho inaongezeka kutoka dola 275,000 mpaka 375,000, karibia milioni 805. So acha watu wapambane. Nice.
Umenijibu kwa uandamizi sana, nikushukuru.
Asante sana. Nakushukuru Diego.
Wakati mwingine tena.
Asante sana. Okay.
Hey, Kibizi, umechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao.
Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.